Haya, Wakenya, kazi kwenyu, mtafute insurance ya kuweka pale kwa bodi. Kenyan girls inafaa, nataka wa Kenyan wakuige.
Wakenya wasichana, kwanza mimi siwapendi wasichana wa Kikenya.
Eh, eh. Eh.
Nitakupa sababu tatu.
Eh.
Kwanza, hawajui kujiosha vizuri.
Mayo, huyu atalala wapi leo? Oi! Hey!
Kweli hawajui kujiosha vizuri.
Ah, mama yangu unaniweka kwa shida. Davido, cheza na disclaimer. Cheza na disclaimer. Mama yowe. He, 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 he. Umesema wasichana wa Kenya hawajui kujiosha vizuri.
Yeah. Na ndio maana wanaume wengi wa Kikenya wanapenda wasichana wa Tanzania. Hiyo haipingiki. Kwa sababu gani? Chooni kwanza kule hawana vile vidude vya kujisuuza baada ya kwenda chooni, ndio maana wanakuwa wanashindwa kujiosha vizuri. Kwa wasichana wa Kikenya hawajui kujiosha chini huko vizuri.
Ehe.
Cha pili, they are very rude, ni wagomvi,
Oh, hapo hapo nakubaliana na wewe.
ni wagomvi.
Eh, kwa kugombana anagombana sana.
Kitu ya tatu, hata wakifanya hizi surgery sijui wakajilemba ma makeup hawapendezi. Yeah, unaweza kuta mtu
Hello. Hey.
unaweza kuta mtu nguo ya usiku anavaa mchana, kumbe ma makeup wanaweka malaita huku maglita mengi kama shangingi kweli.
Umewaita shangingi. Hangang.
No, simaanishi kama shangingi, yani kuna
Ashawo. Umeita Kenya Girls ashawo.
okay. No, yani simaanishi hivyo.
Amkeni. Kumekucha. Aisha.
Simaanishi hivyo, lakini wamekaa vibaya kwa kweli.
Umesema nguo ya usiku wanavaa mchana.
Yes.
Si nguo ni yao. Sasa mtu asivae nguo yake nini?
Sasa kwa nini asivae usiku? Nguo ya usiku ivaliwe, yani wajue kuvaa, yani hawajui kuvaa.
No, you confuse your enemies. Hajui kama unaenda kulala ama unaondoka.
No. Hawajui kuvaa.
Oh, wasichana wa Kenya hawajui kuvaa. Ewo. Hey.
Hawajui.
Huyu ameanzisha vita na Tanzania. Jamani. Wewe first of all, mwanzo sitaki kusema lakini ninajua jinsi mambo yatafanyika. Mwanzo Nairobi Gossip Club watakuchukua wakuanike Nairobi Gossip Club vizuri. Halafu wasichana wa Kenya wajiite mkutano. Waseme ana TikTok, ana Instagram, ana nini nyingine. Wacha tumsaidie. Muulize Chief Godlove. Haya.
Walifanyaje?
Wacha tumwekee pazuri. No, alimweka palipema peponi.
Walimuibia account? Au?
Haya, wacha tumweke kando vizuri. Alafu sasa watakuingia pale Twitter. Sasa wale ni wasomi. Wanakutukana na Kiingereza.
Mimi mwenyewe ni msomi. Mimi mwenyewe ni msomi na degree ya udaktari. Kwa hiyo sidhani kama wananisumbua.
Haya. Sasa unaona hiyo degree ya udaktari hiyo tutahitaji pale Twitter wakati Kiingereza kitakuwa kinateleza kwenye ulimi.
Mimi nitateleza.
Shwari. Mumesikia amesema mwenyewe. Halafu atakuteleza na wewe kidogo, wamvute Mbosso. Wamvute Amanda. Kidogo kidogo Baba Levo, kidogo nani anaitwaje Mwijaku. Before ujue Kenya na Tanzania wanarudi tena vita. Mwanzo unajua tunapanga kwa colonize.
No, mimi siongei vita. Mimi naongea ukweli.
Sasa wasichana wa Kenya wapendi ukweli, ndio nakwambia umeharibu.
Watajua wenyewe.
Ungekuja hapo useme wasichana wa Kenya wazuri wanapendeza nini?
Naongea ukweli, kama hawajui kuvaa hawajui kuvaa, kama hawajui kuoga hawajui kuoga. Kwani niseme uongo? Mimi nasema ukweli ambacho nimekiona. Kuna wengine ukienda club wakikusogelea hivi, huwezi kaa nao karibu. Wanatoa harufu.
Sasa mtu asinuke jasho. Tuko busy tunajenga nchi. Mtu amekuwa na siku ndefu. Mtu asinuke jasho chembamba.
Aoge, aoge, aoge. Kwa nini wanakimbia bafu?
Yeah.
Mimi nasema ukweli.
Wampoto. Wameanza kwenye comment section. Wanasema wata occupy Tanzania.
Amenyimwa visa sijui.
Eh? Asipewe juice. Sasa unaona wamesema tusikupee juice.
Hamtanipa?
Wamesema sasa unajua kipindi ni yao.
Hamtanipa?
Kipindi ni yao.
Hamtanipa?
Kipindi ni yao Aisha. Mimi niseme nini? Kipindi si yangu. Ni watu 2000 wanasema asipewe kinywaji. Sasa mimi fanye vipi?
Nitakunywa kwangu.
Ha. Sasa hata mwenye analeta kinywaji mwenyewe ni msichana wa Kenya na umejua amesema juu. Haya Pamela kuja upambane. Useme kwa nini hampendi kuoga? Sasa huyu ni wa TikTok. Huyu sasa ni mubaya. Haya. Na kwanza ni Mjaluo. Attitude iko.
Asije kaniwekea sumu.
Akakuwekea mayo. Pamela amesema utamwekea sumu. Pamela kaa tu hapo. Sitaki usonge karibu, kaa tu hapo because mambo ni live.
Naam.
Wasichana wa Kenya. Wasichana wa Tanzania.
Nimwambieje?
Ujaluhoni. Yeah. Ko vipi?
Niko poa.
You good? We, oh, Saluhu akoaje? Ha?
Yuko poa.
Mlipata suluhu ya mpira?
Mimi sifuatilii mpira kwa kweli.
Oh, pole basi. Oh, my name is Pamela, though I don't know much about Swahili. Yeah, because I'm from Kenya, and Kenya we don't talk in Swahili.
Tanzania Swahili is our national language.
Huh?
Swahili is our national language.
Okay. So you know English?
Yeah.
Better? Perfect?
Swahili is my national language.
English?
It's not.
It's not. So you don't know more about English?
I know English, but I don't speak English.
Why?
I'll speak Swahili because it's my national language.
Okay, kare wach Dholuo bo si wan be. National language.
No, Luo is international language. Yeah, don't bring it.
Yeah, dong ng'ato ng'ato gi margi.
First of all, wamesema mjui kuoga, we piganeni.
Hatujui kuoga.
Wasichana wa Kenya mjui kuoga,
Hamjui kuoga, hamjui kuvaa.
hamjui kuvaa, nini ingine?
Nguo za mchana, nguo za usiku wanavaa mchana.
We nyamaza.
Nguo za usiku.
Nguo za usiku wanavaa mchana.
Hebu ngoja, Jackie amekuja na flower. Hizi ni za nani?
Za Pamela
Okay, ehe.
from a secret admirer.
Ni Pamela ameletewa from a secret admirer.
Ni bosi ama mimi?
Hebu mpatie basi. Unaona sana Kenya wenye juu kuoga wanapatiwa maua from secret admirer.
Sababu wanasapotiana kwamba huyu hajui kuoga anampa mwenzie ambaye hajui kuoga.
Ni nani? Ni nani? We.
Haina card. Ndio hiyo.
Kuona. Hebu nisome kwanza.
Pamela, wacha tuone watu wajui kuoga wanaandikiwa nini. I just want to take a moment to appreciate you, your effort, kindness, and presence, and tell you that I miss you. Eh? Thank you for all you do to me. Shika vitu zako. Mambo ni live.
Mwambie thank you.
Like Jackie picked the perfect time to bring the flower. Like now when conversation is heated, Tanzania wanapigana na Kenya, wako kwa ring. Jackie akakuja na flower. Mimi nikafikiria hata niletea mgeni flower. Okay. Anyway.
Nanuka.
Mimi unaniuliza si umuulize hey.
Nanuka.
Mpaka nikunuse ndo nitajua.
Njoo uninuse dada.
Hey, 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 hey. Breathe, breathe, breathe. So, hawajui kuvaa, hamjui kuvaa.
Mhm. Nini
Yeah.
Si ni kweli?
tena tujue?
Na nyinyi ni wa rude.
Hiyo nayo ni kawaida.
Kweli.
Oh, hiyo ni kawaida.
Yeah. To me I'm rude. Hiyo nayo ni kawaida. Kwangu mi I'm rude.
Kwa hiyo ni sifa nzuri.
Yeah.
Sio sifa nzuri ya kisichana.
Unafanya kazi gani? Juu si tunalima.
Hey, wo.
Unafanya kazi gani?
Wewe unalima?
Mi nalima, wewe unafanya kazi gani?
Unalima nini?
Si shamba.
Mimi siwezi kulima, nalimaje? Yaani mimi msichana mzuri nalimaje? Mimi siwezi kulima.
Nasema Kiswahili pole pole. Unafanya nini? Kazi yako ni gani?
Mimi ni host, ni modo.
Eh? Modo. Hata Kiswahili, hata lugha yenu ndio hujui.
Hey, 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 Pamela, hey, hey,
Ati modo. What's modo?
Ni host na ni modo.
Pamela, Pamela,
Unaelewa?
Hata lugha yao wenyewe
Pamela,
No.
hajui.
hey, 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 Tumalo, chum, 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 chum.
Host na modo.
Oh, utakunywa nini?
Siwezi kunywa, kabadilisha kwanza rangi ya bleach yako, sijaipenda.
Msema uta, eh? Ati?
Hey!
Wewe ni mweusi, unaweka bleach kali.
Bosi, hebu shika ishika.
Hey, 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 Pamela.
Ah, shika, shika. Ah, ah. Dakika moja tu. Ah, no, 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 shika.
Pamela. We, Muneza kwa wapi wewe?
Wait, bosi.
Wewe, Pamela, Pamela.
Namsalimia tu, hakuna. Ati bichi langu nini dada?
Hey. Yo, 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 yo.
Nimependa.
Ati kala yangu imefanya bichi.
Guys, Omosh, surely.
Eh, hapana, hapana.
Shelton, Shelton, shikeni Pamela mumtoe hapa.
Ah, simshiki bosi.
Shikeni Pamela. Shelton, kweni serious.
Sina muuliza tu.
Omosh. Goluru Pamela kao.
Flower zako endea. Endea flower.
Ndio una flower.
Aendea.
Where is Munez when you need him? Ha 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 ha. We. Mambo ni live. Mmezimewa mic ingine. Unaona? Ati amesema nini hapo mwisho? No, apart from modo, hapa ndio Pamela Kajam. Umesema bleach ya nywele mfanya?
Ni mbaya.
Ni mbaya.
Rangi kali. Unatakiwa uweke rangi ya nywele kulingana na rangi yako ya ngozi.
Okay.
Viendane. Sio mweusi unaweka rangi nyeupe. Au mweusi unaweka gold. Unakuwa kama unaharibu.
So mweusi aweke.
Ndio hicho narudi kule tena kwamba wasichana wa Kenya hawajui, yani hawajui kujiweka, yani hawajui kujipangilia, hawajui kuvaa. Ndio ninachomaanisha. Wenyewe mmeona mfano.
Hewo. Sasa hivi kama wewe mweusi nafaa uweke dye kala gani?
Bora tu uweke nywele zako natural. Ushakuwa mweusi, ushakuwa mweusi. Kama ni mweusi weka nywele zako natural au weka hata brown fulani.
Okay. Vita umeanza na wasichana wa Kenya, utaizima peke yako.
Utanisaidia kuizima.
Mimi naingia vipi? Mimi wasichana wa Kenya mimi nawapenda sana, mnajua kuoga. Nyinyi si wa rude. Na nguo za usiku hamuzivai mchana. Na hata mkienda BBL inakuwa nzuri.
Sio kweli.
Ah? Si ikai nzuri? Would you recommend for someone to go for BBL?
Kama ana pesa. Asifanye BBL kama mtu huna pesa.
Kwa nini?
Nani, kuna vitu vingi kufanya surgery, kuna vitu vingi watu wanafanya, wanapatwa vitu vingi. Mtu inahitaji pesa unajua.
Yeah.
Yeah. Hivi utaoza bure.
Wewe unapenda sana kuposti mapicha zako.